إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فهي وصية الله للأولين والآخرين. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. عباد الله، لا حق على الإنسان أعظم وأكبر من بعد حق الله تعالى ورسوله صلى الله عليه وسلم من حقوق الوالدين. إخوة الإيمان، ndugu zangu katika imani, la haqqa ala al-insan akbar wa a'zam ba'da haqqi Allah ta'ala wa rasulihi, hakuna haki yoyote ambayo ni kubwa zaidi na ni tukufu zaidi kwa mwanadamu juu ya Muislamu mwanadamu baada ya haki ya Allah na haki ya mtume wake alayhi salatu wassalam, min huquqi alwalidain, kuliko haki ya kuwafanyia wema wazazi wawili. Hii ndio haki kubwa zaidi baada ya haki ya Allah na haki ya mtume wake alayhi salatu wassalam, kisha inafuata haki ya kuwafanyia wema wazazi wawili. Tadhaharat bidhalik nusus alkitabi was-sunna, limedhihiri jambo hilo katika dalili za Qur'an na sunna za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Wal ummu, na mama, muqaddamatun, anatangulizwa ala al-abi fi albirr. Wal ummu, na mama, muqaddamatun, yeye ndio mwenye kutangulizwa ala al-ab, juu ya baba, fil birri, katika kufanywa wema. Mama yeye ndio wa kwanza ambaye ni mwenye kutangulizwa katika kufanyiwa wema kuliko baba. Walaha min alhuquqi ala alwalid, walaha min alhuquqi ala alwaladi aktharu min huquqi abihi alayhi. Na huyu mama yeye ana haki nyingi zaidi juu ya mwanawe mtoto wake kumfanyia wema zaidi ya haki ambayo anaifanya mtoto juu ya baba yake. Atakiwa mtangulize mama yake dhidi ya baba yake, lakini wote watakiwa wafanywe wema, lakini mama anatangulizwa katika hili. Ibadallah, kwa mama atakiwa afanyiwe ihsan, lianna ash-shar'a al-mutahhar, kwa sababu sheria iliyotaharika ya Uislamu, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, jaa bidhalik, limekuja kuelezea jambo hilo kuwa mama atangulizwe katika haki na katika kufanyiwa wema. Waliannaha adhafu walidain, na kwa hakika huyo mama yeye ndiyo ambaye ndiyo mzazi dhaifu zaidi katika hao wazazi wawili, baba na mama.
Mama ndio dhaifu zaidi. Waliannaha alhamil walwalidatu walmurdi, na mama hakika ya mama yeye ndio ambaye alhamil, mwenye kubeba mimba, kadhalika alwalida, na yeye ndio mzazi mwenye kulea, walmurdi, na yeye ndio mwenye kunyonyesha mama. Ndio maana sheria imemtanguliza katika kufanyiwa wema mama. Ibadallah, walidhalika yaqulu Allah tabarak wa taala fi kitabihi alkarim, na kwa ajili hiyo anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kitakatifu alipokuwa akimuelezea mama, anasema hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurhan wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahran. Anasema Allah jalla wa ala, hamalathu ummuhu kurhan, na akabeba mimba huyo mama, akambeba mimba mwanawe, mimba ya mwanawe akaibeba kurhan, kwa udhaifu, kwa tabu. Wa wada'athu kurhan, na akaizaa mimba hiyo kadhalika kwa tabu na udhaifu. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahran, na kubeba kwake mimba hiyo kadhalika wa fisaluhu, na kumwachisha kwake ziwa ni idadi ya miezi 30. Ibadallah, hii yote anaifanya mama mzazi, mama kuonesha utukufu wake. Yaqulu al-Imam Ibn Kathir ash-Shafi'i, anasema al-Imam Ibn Kathir ash-Shafi'i Abu al-Fida Ismail ibn Umar ash-Shafi'i ad-Dimashqi al-Qurashi al-Mufassir al-Kabir, katika tafsiri yake Tafsir al-Quran al-Azim, alipokuwa akitafsiri hii anasema hamalathu ummuhu kurhan ay qasat bisababihi fi hali hamlihi mashaqqatan wa ta'ban min wiham wa ghashayan wa thiqal wa karb wa ila ghayri dhalik au ila ghayri dhalik mimma tanalu al-hawamil min at-ta'b wal mashaqqa. Anasema al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ash-Shafi'i, Allah aliposema hamalathu ummuhu kurhan, ay maana yake qasat bisababihi fi hali hamlihi, alipata tabu kwa sababu ya mwanawe katika hali ya kubeba ujauzito wake, mashaqqatan wa ta'ban, akapata mashaqqa na tabu kwa ajili ya kubeba mimba ya mtoto wake mama. Kadhalika asema katika tabu hizo alizozipata min wihami, kutokana na matamanio ya mimba, mara hichi sili, mara hichi naona kichefuchefu, baba ya watoto mletee mua, ukileta mua saa 6 usiku akwambia kaa hapo ule tu utafune nisikie hiyo unavyotafuna ili niridhike. Mara samaki sili, mara nataka nyama, mara akwambia nataka nyama ya ngamia, utaitoa wapi? Hii ndio wiham, anapata mchefuko wa moyo. Yote haya anapata mama. Wa khashiyan, na temu nyingine anapata kizunguzungu hata kupelekea kuzimia. Wa thiqal wa karb, na uzito na matatizo yote anayapata katika mimba mzazi mama. Ila ghairi dhalik, anasema al-Imam, na asiyokuwa hayo, mimma tanalu alhawamil, katika yale mambo ambayo anawapata wajawazito na kuyafika wajawazito, min at-ta'bi wal mashaqqa, katika taabu na mashaqqa. Kadhalika Allah aliposema wa wada'athu kurhan, na kuzaa kwake mama huyo alizaa kwa tabu, tabu ambayo wanasema ahlul ilm, tabu kifo kiko karibu zaidi kuliko hata uhai katika wakati ule wa ujauzito. Wa wada'athu kurhan, na akazaa mimba hiyo kwa tabu na shida. Anasema al-Imam Ibn Kathir rahimahullah alipokuwa akitafsiri pia aya hii au neno hili la Allah subhanahu wa ta'ala, ay bimashaqqatin aidan min at-talqi wa shiddatihi. Hapa Allah anasema maana yake bimashaqqatin aidan, vile vile kwa tabu tena, min talqin, kutokana na uchungu wa mimba na aliopata uchungu wa ujauzito, wa shiddatihi, na shida yake ya kujifungua mimba hiyo na uchungu huo anaopata. Uchungu anaopata pale haifanani na kitu chochote, inakaribia uchungu wa mauti na kifo ni karibu kuliko hata uhai wake. Yote anayapitia mzazi mama. Ibadallah, kadhalika ya ibadallah, innaha al-um, huyo ndiyo mama. Wasa bibirriha ar-Rahman, Allah mwingi wa rehma amehusia kufanyiwa wema mama. Wa tahta aqdamiha aljinan, na chini ya nyayo zake Ndio kuna pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walbirru biha mafkharatu rijal, na kumfanyia wema mama ndio sehemu ya kujifakharisha wanaume. Wa afdalul khisal, na ndiyo jambo tukufu zaidi na jambo ambalo linalofanywa bora zaidi. Kam hazinat, wakati mara ngapi mama, kam hazinat litafrah, mara ngapi mama anahuzunika kwa ajili wewe ufurahi mtoto. Wajaat litashba, mara ngapi mama anajiweka na njaa ili wewe ushibe, kwa ajili wewe ushibe. Kadhalika wabakat litadhhak, mara ngapi mama analia kwa ajili wewe ufurahi na ucheke. Wasahirat litanam, mara ngapi mama yeye anakesha usiku, anakesha usiku ili wewe mtoto wake ulale, hali ya kuwa baba hayupo. Hizi kazi zote anazifanya mama. Innaha al-um, huyo ndiyo mama, al-makhluq ad-dha'if, kiumbe dhaifu, alladhi yu'ti wala yatlubu ajran, ambaye anatoa siku zote wala hataki chochote katika ujira au malipo ya kidunia. Kadhalik huyo ndio mama ambaye yabdhulu, anafanya juhudi zote, wala ya'malu shukran, wala hataki shukurani, hataki shukurani yoyote, bali anafanya kwa ajili ya mwanawe ili aridhiki. Innaha al-um, huyo ndiyo mama, hamalatka, amekubeba wewe, fi batniha, katika tumbo lake, wahanan ala wahani, juu ya udhaifu katika udhaifu, ili mradi mimba ile aizae salama na mtoto wake amlee salama. Yaqulu al-Imam al-Baghawi Abu Muhammad al-Husayn ibn Mas'ud al-Baghawi al-Shafi'i rahimahullah ta'ala, anasema al-Imam al-Baghawi fi tafsiri qawlihi ta'ala hamalathu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amayn, katika sura Luqman aya nambari 14, akitafsiri aya hii katika tafsiri yake Maalim at-Tanzil anasema qala Ibn Abbas, akanukuu maneno as-sahabi al-jalil Ibn Abbas hibru hadhihi al-umma wa turjuman al-Quran, anasema radiyallahu anhuma, ay shiddatan ala shiddatin, shiddatan ba'da shiddatin. Huyu mama alibeba mimba shida juu ya shida, shida baada ya shida. Qala ad-Dhahhak, akasema tena al-Imam ad-Dhahhak rahimahullah, dha'fan ala dha'fin, mimba hiyo ilibeba katika udhaifu juu ya udhaifu. Qala Mujahid, akasema al-Imam Mujahid, akasema al-Imam Mujahid rahimahullah, mashaqqatan ala mashaqqatin, tabu juu ya tabu mimba hiyo ile, kwa sababu Allah anasema hamalathu ummu, ameibeba mimba hiyo mama yake, wahanan ala wahnin, udhaifu juu ya udhaifu, wa fisaluhu fi amain, na kumwachisha kwake ziwa lake ilikuwa ni katika miaka 2. Kadhalika akasema tena al-Imam al-Baghawi, akanukuu maneno qal wa qala al-Imam Az-Zajjaj, akasema tena al-Imam Az-Zajjaj rahimahullah, al-mar'atu idha hamalat tawala 'alayha ad-dha'f wal-mashaqqa, mwanamke pindi anapobeba mimba, anapokuwa mjamzito, yanafuatana juu yake yeye udhaifu na tabu na mashaka. Wayuqal, ndio maana panasemwa alhamlu dha'fu والطلق ضعف والوضع ضعف. Alhamlu dha'fu, mimba ujauzito ni udhaifu, ni unyonge. Watalqu, na ule uchungu ambao mama anaopitia, dha'fu ni udhaifu, ni unyonge. Kadhalika walwad'u dha'fu, kadhalika kuzaa pia ni unyonge. Ibadallah, tumcheni Allah, tuwafanyie wema wazazi wawili na turudi kwa Allah, hasa hasa mama, kwa sababu hatujui wakati gani mama ataondoka. Kuna siku utaingia katika nyumba mama hayuko tena, hutosikia sauti yake, hutosikia tena kukuamrisha wala kukuonea huruma. Huyo ndio mzazi mama, tuwafanyie wema wazazi wetu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخوة الإيمان، ndugu zangu katika imani, al-ummu hiya mahallu al-birri wal-ikram, mama ndio sehemu ya kufanyia wema Na ukarimu kumfanyia mama. Wa hiya al-aslu alladhi, na mama ndio msingi madhubuti ambao yashrufu bihi alwalad, anapata kwa msingi huo utukufu mtoto pindi anapomfanyia mama wema. Wa haqqu an-nas bi suhbatihi, na mama ndio mtu ambaye mwenye haki zaidi kumfanyia naye usuhuba, kusuhubia naye, kufanya naye rafiki na kukaa naye kwa ukaribu kuliko hata baba. Wayaliha al-abu, lakini kisha baadaye baada ya mama anafuatia baba. Fil birri was-suhba, katika kumfanyia wema na kusuhubiana kwa wema. Wa fil hadithi alladhi rawahu al-Bukhari wa Muslim, na katika hadithi ambayo amepokea al-Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao, jaa rajulun ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, siku moja alikuja mtu mpaka kwa mtume, mbele ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala ya Rasulullah, akasema yule mtu, basi akasema yule mtu, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, man ahaqqu an-nas bihusni sahabati, ni nani ambaye, mtu ambaye mwenye haki zaidi kumfanyia wema na kuwa naye karibu katika kusuhubiana naye, ni nani ambaye nitasuhubiana naye kwa wema zaidi kuliko mtu yeyote katika ulimwengu huu? Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ummuk, mama yako mara ya kwanza. Thumma qala, yule mtu akauliza tena, thumma man, kisha nani ya Rasulullah? Qala thumma ummuk, kisha mama yako. Qal, akasema tena, thumma man, kisha nani ya Rasulullah? Qala thumma ummuk, akasema tena mara tatu, mama yako. Qala thumma man, kisha akasema tena, kisha nani nimfanyia wema? Akaambia thumma abuk, kisha baba yako. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam amemtaja mama mara tatu, kisha akamtaja baba mara ya nne. Ibadallah, yaqulu al-Imam Ibn Battal rahimahullah ta'ala, anasema al-Imam Ibn Battal rahimahullah, akasema qarrara alayhi salatu wassalam al-umma thalatha marrat wa dhakara al-aba fi ar-rabi'ah lianna hunaka manazil thalathan tashaqqa wa tat'ab al-umm. Anasema al-Imam Ibn Battal rahimahullah, karrara alayhi salatu wassalam al-umma thalatha marrat, amerejelea Mtume sallallahu alayhi wasallam kumtaja mama katika hadithi hii mara tatu. Wa dhakara al-ab, kisha akataja baba fi rabia, katika mara ya nne. Lianna hunaka, kwa sababu huko au kuna manazila thalatha, kuna sehemu tatu au daraja tatu ambazo daraja hizo al-ummu tashqa wa tat'abu fiha al-um, anapata tabu na mashaka katika sehemu hizo tatu mama, na baba sehemu hizo hayupo. Ya kwanza manzilatul haml, ni sehemu daraja ya kubeba mimba, baba habebi mimba. Manzilatu alwadhi, sehemu ya kujifungua mimba ile, baba hajifungui. Kadhalika manzilatu radhaa wa tarbiya, sehemu ya kunyonyesha, baba hanyonyeshi, na sehemu ya ulezi, baba si sana kulea. Ndio maana mama atakaa na mtoto masaa matatu, lakini baba akichukua nusu saa tu ataambia mchukueni huyo mtoto, mimi nishashiba, mchukueni. Sehemu hizi tatu anasema al-Imam Ibn Battal, fatilka manazilu thalath, hizo sehemu tatu, daraja hizo tatu, tashqa wa tat'abu fiha al-um, anapata tabu na dhiki katika sehemu hizo tatu. Wa yakhlu minha al-ab, lakini katika sehemu hizo baba anakaa kando, hashirikiani na mama. Ndio maana sheria imemtanguliza mama kufanyiwa wema. Walihadha, kwa ajili hiyo, yakulu al-Imam Mansur ibn al-Mu'tamir, anasema Mansur ibn al-Mu'tamir rahimahullah, lil-ummi thalathatu arba'i al-birr, mama ana thalathatu arba'i albir, ana robo tatu za wema. Mama ana robo tatu za wema kufanyiwa yeye, na robo moja iliyobakia ndio afanyiwe baba, lakini robo tatu zote anatakiwa afanyiwe mama. Ndugu zangu katika imani, mama ni kweli ana jukumu kubwa, lakini haifalii. Akhiran, mwisho kumalizia hotuba yetu, walaysa albirru maqsuran ala al-ashiri min Mayu, lakini walaysa albirru, lakini wema, walaysa albirru maqsuran, lakini wema haukufungamanishwa tu ala al-ashir, kufanya wema katika tarehe 10 min Mayu, katika mwezi wa Mei, mwezi huu wa Mei, mwezi wa 5, hadi tarehe 10 kuna watu watawaiga makafiri baadhi ya Waislamu Kuadhimisha siku ya mama, Mother's Day. Wewe Muislamu inakuhusu nini Mother's Day? Haitosheki hapo, wema haufanyiki kwa siku hii tu. Fa inna hadha mimma ahdathahu al-gharb al-kafir, kwa sababu hakika jambo hili ni katika mambo ambayo wameyazusha wa magharibi, makafiri wa kimagharibi wamezusha jambo hili. Muislamu hayakuhusu. Utamkuta katika status Muislamu naye anaweka Mother's Day, utaona baadhi ya wajinga wengine wataweka katika status zao. Hayakuhusu Muislamu. Wanafanya hivyo yukrimuna fi hadha al-yawm, wanamkirimu mama katika siku hii tarehe 10 katika Mei. Lakini wayuqaddimuna laha alhadaya, wanamtangulizia na kumpelekea zawadi kemkem, zawadi mbalimbali watampelekea siku hii. Lakini wayuhmiluna tilata al'am, lakini wanamuacha na hawana habari naye, wanamzembea na kumdharau mwaka mzima, lakini tarehe hiyo watajitia ufisadi na kupeleka zawadi na kuweka mastatus katika masimu yao. Haya ni mambo ya kijinga. Wa kathirun minal muslimin, na wingi katika Waislamu, yatashabbahuna bihim, wanajifananisha na makafiri hawa, wayuqallidunahum, na wanawaiga wao, bijahlihim biddin, kwa ujinga wao, kutokana hawataki kusoma dini, wa bu'dihim anid din, na hukaa mbali kwao na dini. Al-muslim al-aqil hashiriki katika ujinga huu. Wa sadaqa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na amesema kweli Mtume sallallahu alayhi wasallam, idh yaqul, pale aliposema, latattabi'anna sunana man kana qablakum, nyinyi Waislamu wallahi mutafuata menendo ya wale waliopita kabla yenu, shibran bi shibrin, shiburi kwa shiburi, dhira'an bi dhira'i, dhiraa kwa dhiraa, hatta law dakhalu juhra dabbin, hata kama Myahudi na Mnasara ataingia katika shimo la mburukenge, la dakhaltumu, na nyinyi mtafuata, mtaingia humo. Qalu ya Rasulullah, masahaba wakasema kumwambia yeye mjumbe wa Allah, alyahudu wan nasara, hivi ni mayahudi na manasara sisi tutawafuata Waislamu? Wanashangaa masahaba wa watafuata mayahudi na manasara. Mtume alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaambia, faman, basi ni nani? Ay faman ghayruhum, basi ni nani kama si wao mtawafuata? Faman ghayruhum illa alyahud wan nasara, ni nani kama si wengine, kama si hao mayahudi na manasara mtawafuata? Hasa katika fi akhir zaman, mwisho wa zama, katika zama hizi ambazo Waislamu wengi wana ujinga wa dini yao, hawataki kusoma, hawaji katika misikiti, katika vikao vya ilmu. Utakuta katika mastatus wataweka hiyo Mother's Day ya kuhusu nini Uislamu. Haya ni katika mambo ya uzushi. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad, yoyote atakayezua katika jambo letu hili, dini yetu, jambo hilo ni lenye kurejeshwa wala halitakiwi kwa Muislamu. Usisapoti ujinga huu, usisapoti uzushi huu na upumbavu huu walioanzisha makafiri wa kimagharibi. Walan tarda anka alyahud wala an-nasara hatta tattabi'a millatahum, hawataridhika mayahudi na manasara mpaka mfuate mila zao. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mama atukuzwe, atangulizwe, na turudi nyuma tutubie pale tulipokosea wazazi wetu, bado wako hai, na kama washakufa bado tuwafanyie wema kwa kutoa sadaka na kuombea dua, lakini tusizushe mambo ambayo hayako katika Uislamu, tukaweka Mother's Day na ujinga mwingine ambao Uislamu hawaruhusiwi kufanya mambo kama hayo ya kijinga. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa li jami'il muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi.